Kutengenezwa na wewe. Tunaomba neema ya kutengenezwa na wewe.
Asante Mungu mwenye nguvu, asante Mungu uliye mkuu.
Tunaomba neema kutengenezwa na wewe. Tunakushukuru Mungu mtakatifu. Asante kwa wema na fadhili zako.
Tunakutukuza kwa ajili ya matendo yako, tunakutukuza kwa ajili ya rehema zako.
Wewe Bwana tunakushukuru. Asante kwa wema wako na utukufu wako.
Asante Bwana kwa sababu ni mwaminifu.
Wewe Bwana tunakushukuru.
Asante Bwana kwa sababu ni mwema. Basi inua mikono yako, sema: Bwana Yesu, tuko tena mbele za uso wako, tunahitaji kusikia kile ambacho unaenda kusema nasi.
Bwana Yesu, tuko tena mbele za uso wako. Tunahitaji kusikia kile ambacho unaenda kusema
Nasi Bwana tu tayari
nasi. Bwana tu tayari
kusikia namna ambayo unaenda kuzifungua fahamu zetu na akili zetu ili tuweze kushinda vita vya rohoni, ili tuweze kuziangusha ngome za adui.
kusikia namna ambayo unaenda kuzifungua fahamu zetu na akili zetu ili tuweze kushinda vita vya roho, ili tuweze kuziangusha ngome za adui.
Tunakushukuru Bwana kwa ajili ya saa hii na kwa ajili ya wakati huu.
Tunakushukuru Bwana kwa ajili ya saa na kwa ajili ya wakati, katika jina la Yesu tunajiweka mikononi mwako tukiamini ya kwamba unacho
Katika jina la Yesu Kristo tunajiweka mikononi mwako tukiamini ya kwamba unacho chakula cha kuyafaa maisha yetu.
cha kuyafaa maisha yetu.
Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru, amen.
Katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu mshangilie Bwana kwa makofi.
Amen.
Unaweza ukakaa mahali ulipo, unaweza ukakaa, unaweza ukakaa. Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Basi nami napenda nimshukuru Mungu tena kwa nafasi ambayo ametupa ya kuwepo mbele zake. Kwa tuna kila sababu ya kumwambia Mungu asante kwa wema, kwa fadhili, kwa nguvu na kwa kibali. Wewe ambao unaandika, andika kubomoa, andika kuangusha ngome na kumiliki uhuru wa kiroho. Kuangusha ngome na kumiliki uhuru wa kiroho.
Amen.
Kuangusha ngome na kumiliki uhuru wa kiroho. Lakini jambo la msingi na la kwanza, ili uweze kuziangusha ngome, lazima umiliki kitu kinachoitwa uhuru wa kiroho. Manake kwenye ulimwengu wa roho kuna kitu ambacho kinaitwa ngome. Kuna kitu kinachoitwa ngome. Ngome tunasema ni vikwazo ambavyo adui ameviweka ili kuwazuia watoto wa Mungu wasipige hatua. Kwa unapoona neno ngome, maana yake ni vikwazo ambavyo shetani ameviweka ili awazuie watoto wa Mungu wasipige hatua. Kuna hatua za kimaisha kwa maana ya maisha ya mwilini, na kuna hatua za kiroho kwa maana ya wewe kukua na kuongezeka katika neema. Kwa hiyo ngome inapokuwa imejengwa na adui au inapokuwa imejengwa na shetani, maana yake ni kwamba kinakuwa ni kikwazo cha wewe kuto kupiga hatua. Kwenye maisha tunayoishi ya kawaida, kuna watu ambao wana ngome kwenye eneo la uchumi. Ni kwamba hata apambane, litatokea jambo au kitatokea kitu ambacho kitamrudisha nyuma, hata kama alikuwa na hatua amezipiga. Kwa kuna ngome zingine zimesimama kwenye afya. Manake kwenye eneo la afya mtu hawezi kupiga hatua, hata kama atakuwa mzima leo, lakini baada ya muda mfupi atakuwa ni mtu anayepita kwenye magonjwa, ni ngome. Kwa tunapozungumza kwa habari ya ngome, ni vile vitu ambavyo vimesimama kwa ajili ya kuhakikisha watoto wa Mungu hawapigi hatua.
Amina.
Lakini pia ngome ni vitu ambavyo shetani ameviweka ili kuharibu mahusiano kati ya Mungu na mtu. Kwa kuna vitu ambavyo mtu anaweza akawa navyo, kuna tabia ambayo mtu anaweza akawa nayo, tabia hiyo imesimama kama kizuizi cha yeye hawezi kuwa na mahusiano mazuri na Mungu.
Amen.
Kwa tunapozungumzia ngome, kwa lugha nyingine tunazungumzia vile vitu ambavyo vinazuia mahusiano kati ya Mungu na mwanadamu.
Amina.
Lakini pia ngome ni kitu kinachoweza pia kusimama kwenye familia toka kizazi mpaka kizazi. Kuna aina ya familia ambazo zina ngome kwenye elimu, zipo. Kuna aina ya familia ambazo zina ngome imesimama inazuia wasipate elimu. Lakini kuna aina ya familia au koo ambazo kuna ngome zimesimama, wao hawawezi kutunza ndoa au kukaa na ndoa. Kuna aina ya ngome zimesimama kwenye familia, unakuta hawawezi kuwa na progress labda ya kuwa na uzao. Manake hata kama atapata, kuna vitu ambavyo vitatokea hafurahii ile hata hali ya kuwa na uzao. Manake hivyo vitu vinasimama kama ngome, manake ni vizuizi. Amen, amen.
Amen.
Lakini pia ngome ni kuta zilizojengwa na shetani katika fahamu za watu ili kuzuia utendaji wa Mungu. Nimesema ngome ni kuta zilizojengwa na shetani katika fahamu za watu ili kuzuia utendaji wa Mungu. Kwa mfano, neno la Mungu linasema itakuwa afya katika mifupa na itakuwa afya kwenye mwili wako wote. Shetani akishajenga ngome kwenye fahamu yako, hata kama unajua kwamba neno limesema yeye ni Bwana aniponyaye, au amesema mimi ni Mungu nikuponyaye, hata kama limezungumza namna gani, ngome ikiisha simama au kizuizi kikiisha simama kwenye fahamu zako, kikisimama hicho, maanake ni kwamba hata kama unajua Mungu anaponya, hauwezi ukaamini moja kwa moja kwamba Mungu anaweza kaniponya. Manake kama ndani ya fahamu zako au ndani ya akili yako kuna jambo unalitaka kwa Mungu, alafu kuna ngome imejengwa inayokuonyesha kwamba hili jambo haliwezekani, manake ni kwamba hata ungeombeje hicho kitu hakiwezi kikatokea mpaka hiyo ngome imeanguka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna watu ambao wameshikwa kwenye ngome za umaskini. Kuna familia ambazo zimeshikwa, manake wao umaskini ndani ya familia haukauki. Manake shetani ameng'ang'ania hapo, ameshika hapo. Kuna watu wana ngome ya uzito, manake hata angetokea mwalimu gani awafundishe neno la Mungu, angetokea mwalimu gani awaelekeze neno la Mungu, bado kwa sababu kuna ile ngome imesimama haijaanguka ya uzito, manake hata uelewa wa neno la Mungu unakuwa na ugumu ndani yao. Lakini pia tunapozungumzia uzito, kama ngome ya uzito imesimama tu kwenye akili hata mtoto wako, utashangaa kile kitu kile kile anachoelewa mtoto wa mwingine kwa urahisi, unashangaa mtoto wako hawezi kuelewa kwa urahisi. Wote wamefundishwa na mwalimu mmoja, lakini unajiuliza kama alisikia, mbona mambo mengine anaelewa? Manake hii ngome ya uzito inamfanya mtu kuwe na ugumu hata wa kuelewa mambo, hata kwenye ishu ya kawaida, hata kwenye maisha haya. Kuna mtu unaweza ukamwambia neno zuri tu, labda kumuonya, kama ana ngome ya uzito inaweza ikageuka kuwa vita. Bwana asifiwe. Mpaka unajiuliza, mimi huyu mtu namwambia kwa uzuri tu, sina kusudi baya, na wakati mwingine inawezekana unamsaidia. Sasa kwa sababu ngome ya uzito imesimama, unakuta anaanza hata kufoka.
Wakati mwingine hata mnapishana kwa jambo dogo, kwa sababu hii ngome ya uzito ikisimama inaweza kukufanya hata kwa mambo ya kawaida tu wewe sio mwelewa. Yaani wewe ni yule ambaye hata ukiambia bwana nenda kachane nywele kwako ni tatizo. Ukiambia bwana ukiamka ukionana na watu salimia, kwa sababu una ngome ya uzito kwako nini? Ni tatizo. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna ngome nyingi zinasimama kwenye maisha ya mtu. Kuna mwingine unakuta yeye uongo, ameokoka lakini uongo hauwezi kumtoka. Maana ile ni ngome imesimama. Yaani ameokoka lakini bado, yani hata akienda kuomba mpaka Mungu anatamani amdanganye. Yaani amuonyeshe Mungu kwamba mimi sina dhambi. Haujawahi kuona mtu, unajua ngome ya uongo na yenyewe na ubaya wake. Mtu anaweza kama amefanya jambo kabisa, anajua hili jambo nimefanya, lakini anasema sijafanya. Maana ile ngome ya uongo imesimama. Sio kwamba hajui kwamba uongo ni dhambi. Yawezekana akienda mbele za Mungu anasema Mungu, ninaomba unisamehe, mimi ninadanganya. Lakini kesho anadanganya tena kwa sababu ni ngome. Lakini pia najaribu kukupa ngome mbalimbali, alafu tutaingia namna ya kushughulikia ngome. Kuna watu wao ni waoga tu. Anaweza kawa na kitu kizuri kabisa. Yaani Mungu amempa kitu kizuri, amempa neno zuri hata la kufundisha tu. Lakini akisha simama linapotea. Hana tena cha kuhubiri. Anasema yani nilipokuwa nyumbani nilikuwa nahubiri kabisa. Yaani toka natoka nyumbani na yani hiyo ngome ya uoga na yenyewe ikisimama, unaweza ukafanya mazoezi vizuri kama wewe ni mwimbaji. Ikifika siku ya ibada ukiona watu umesahau mpaka wimbo ambao unataka uimbishe wakati umelala nao, kwa sababu ngome ya uoga ikisimama, manake huyo mtu hawezi akalitimiza kusudi la Mungu. Kila anachokifanya atakifanya kwa kuogopa. Na Mungu, kawaida ya Mungu anapokuokoa ndani yako anaweka ujasiri. Maana ukiona bado kuna uoga, manake ngome hii ya uoga imesimama. Lakini pia kuna ngome ya upotoshaji. Sema upotoshaji.
Upotoshaji.
Sema upotoshaji.
Upotoshaji.
Yaani kuna watu wana ngome ya kupotosha mambo. Hata ungemwambia nenda kamwambie mtu fulani labda achane nywele vizuri, akishakuwa na ngome ya kupotosha anaweza akasikia tofauti na akafikisha ujumbe tofauti. Yeye akaenda kusema mchungaji amesema hujapendeza. Anapotosha. Yani hii ngome, yani ni mtu ambaye unaweza kuzungumza naye hivi, mkiamka asubuhi mwenzio amebadilika. Lakini hii ngome ya upotoshaji pia ikisimama kwenye maisha ya mtu, maana yake inaweza ikamsukuma hata kwenda kwenye imani ambazo sio sahihi ndani yake, kwa sababu ipo haijaanguka. Lakini pia kuna ngome ya kujichukia. Sema ngome ya kujichukia.
Ngome ya kujichukia.
Kuna watu hawajipendi tu, yaani akikaa anaona hata kufa afadhali, yaani anaona kama angekufa tu. Sasa hii ngome ya kujichukia, manake mtu maisha yake mwenyewe anakuwa hayapendi maisha yeye. Ikisimama hii ngome ya kujichukia, maana yake mtu haioni hata thamani ya maisha aliyonayo, haioni. Manake yeye mwenyewe anajiona kama mtu fulani tu asiyefaa, anajiona kama mtu ambaye amekataliwa. Hata akiona watu wamekaa, mtu anayejichukia ni wa ajabu. Hata akiona watu wamekaa wanazungumza, alafu akisogea labda anakuta wamenyamaza, yeye hasemi kwamba yawezekana walikuwa wanaongea siri zao, anasema walikuwa wananisema. Kwa sababu yeye mwenyewe anajichukia, na kwa sababu anajichukia anaamini na watu wengine pia wanamchukia. Kumbe ni ngome. Lakini pia kuna ngome ya unyonge. Kuna watu ambao kwenye maisha yao ni wanyonge. Umuone akiwa amechangamka. Unajua, ngoja niwaambie ni hivi. Uokovu ni burudiko. Sema uokovu ni burudiko.
Wokovu ni burudiko.
Sema uokovu ni burudiko.
Wokovu ni burudiko.
Uokovu ni nini? Kwa hatutegemei kumwona mtu aliyeokoka ameshikashika shavu.
Burudiko.
Kwa sababu ule unyonge Yesu ameshautoa.
Yale madhaifu maonevu Yesu ameyatoa. Kwa hiyo tunategemea tumuone mtu aliokoka amechangamka. Ninapozungumza habari ya kuchangamka ni ile furaha ya Bwana. Sio kwamba kila mtu atakuwa unacheka au unaruka. Furaha ya Bwana inakuwa ndani yako. Hata ukikutana na mtu akiangalia smile yako, anasema huyu jamaa anapendeza, kumbe ni smile, ni utukufu wa Mungu. Sasa kuna watu wamewekewa ngome ya unyonge kwa kiwango ambacho hata baada ya kuokoka bado sura yani imekaa kama niishie, imekaa kama. Bwana asifiwe.
Amina.
Msije mkaanza kuangalia nimekaa kama, sijajua kama nini, ila kama. Kuna wengine wana ngome ya hasira. Mtu ameokoka lakini anaweza akakasirika mpaka akazila ibada. Kuna mtu ameokoka anaweza akakasirika kwa kiwango ambacho anasema mimi nimesemwa siabudu tena kwenye kanisa halina upendo. Huyu ana ngome ya nini? Ya hasira. Ngome ya hasira ikisimama kwenye maisha yako, maamuzi mengi utakayokuwa unayafanya ni ya kukosea mengi. Manake wewe hamna jema. Ukitendewa baya mmoja, kama una ngome ya hasira ndani, ukishatendewa baya moja tu, unafuta mazuri yote na unaweka mabaya, kwa sababu ndani kuna ngome ya hasira. Hii ngome ya hasira inamfanya mtu anakuwa na chuki chuki tu. Yaani ni mtu wa kuchukia. Ni mtu ambaye ukimwangalia amegombana karibia na kila mtu kwa sababu ana hasira. Ana hasira, ana chuki. Manake mtu akishakuwa na ngome ya hasira atakuwa ni mtu wa visasi, atakuwa ni mtu wa vinyonge. Yaani kila inatokea hata siku ambayo mnaongea jambo la kawaida mmekoseana, anasema na siku fulani ulinifanyia hivi, na siku fulani ulinifanyia hivi, na siku fulani. Sasa mtu asiye na ngome ya hasira, hata kama kuna kosa limejitokeza hapa mbele, hasemi na siku fulani ulinifanyia hivi, kwa sababu yeye akisamehe anafanya nini? Anasahau. Maana ya kusahau ni kwamba anaondoa yale maumivu. Sio kwamba mtu akikukosea unakuwa ukumbuki, unakumbuka, lakini hakina madhara kwako. Manake hauna tena ile kwamba yani roho inakuuma labda ukimwona. Sasa ngome ya hasira yenyewe ikisimama inamfanya mtu kutokuwa wa kawaida. Na mtu yeyote mwenye ngome ya hasira anaweza akafanya kitu chochote muda wowote na saa yoyote, ili mradi hasira zimekuja. Ukiwa na ngome ya hasira, na mjipime hapa, ukiwa na ngome ya hasira, yani hata ufokeaji wako wa mtoto ni tofauti na ule ambaye hana hiyo ngome. Unanielewa? Kuna watu hapa mkikasirika kichwa kama babako. Yaani wewe alikuuzi baba, kwa sababu ngome ya hasira imesimama, unaona hata kichwa cha mtoto kama cha baba sasa. Kwa sababu umekasirishana na baba yake. Sasa sisi tuliookoka haitakiwi tuwe watumwa wa hizi ngome. Bwana asifiwe.
Amina.
Sasa tumesema hivi, tunachokiangalia baada ya kujua ngome za aina tofauti ambazo zipo, manake kila mtu akague ni ngome gani imesimama kwenye maisha yako. Kuna watu wana ngome tu ya uzinzi, anaokoka kabisa, sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, nimekupokea, nimekupokea, lakini akitoka hapo ile tamaa ya uzinzi imesimama pale pale. Wengine wana ngome ambao unakuta wanakufa wakiwa na umri mdogo. Unakuta kwenye familia vijana wanakufa tu, wanakufa, manake hapo kuna ngome tayari ambayo imesimama, imejenga mauti. Sasa hivyo vitu tukiisha vitambua, lazima turudi kwenye neno la Mungu. Tuangalie neno la Mungu linasema nini. Tuangalie neno la Mungu linatutaka tushughulike kwa namna gani na hizo ngome. Ukisoma kile kitabu cha Wakorinto wa pili, ile sura ya 10 mstari wa 4 mpaka wa 5, sema maana silaha za vita vyetu si za mwili.
Za vita vyetu si za mwili,
Maana silaha za vita vyetu si za mwili.
maana silaha za vita vyetu
Si za mwili,
Biblia inasema silaha za vita vyetu sio za mwili.
Kuna watu ambao mimi nawafahamu, walipoona wanasumbuliwa na uzinzi walienda kwa watu. Akasema, bwana, mimi wanawake wananisumbua, yaani mwili wangu hautulii. Wale watu wakamwambia cha kufanya, ukiamka saa 11 asubuhi kimbia nenda kwenye mazoezi. Mchana usile vyakula vya mafuta. Wengine wakasema usile karanga, si ndio? Si ndio mnavyofundishana hivyo? Si ndio mnavyofundishana? Wengine usile karanga, wengine usile hiki. Sasa lakini mtu anajikuta pamoja na kutofanya vyote hivyo, wengine wanafanya kazi ngumu, lakini akitoka kwenye kazi ngumu pepo la uzinzi lipo pale pale. Na nisikia kwa Mungu hapa anasema silaha za vita vyetu sio za nini? Za mwili. Manake ukitaka kulishinda jambo lolote lililosimama kama ngome, hautalishinda kwa namna ya mwilini. Ngome ni kitu kilichotengenezwa rohoni. Manake na kukishinda kwako kuna kuhitaji pia uwe wapi? Rohoni. Amen.
Amen.
Sema maana silaha za vita vyetu
Maana silaha za vita vyetu si za mwili,
si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome.
bali zina uwezo hata kuangusha ngome.
Bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome.
Bali zina uwezo hata kuangusha.
Jambo la kwanza, silaha za vita vyetu sio za kitu gani?
Za mwili.
Ila Biblia inasema zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Kumbe silaha zenye uwezo ni zile zilizo katika Mungu, ndizo ambazo zinaangusha ngome. Maana yake silaha yoyote iliyotoka mwilini, silaha yoyote inayotokana na mwili au inayotokana na ulimwengu unaonekana kwa macho, hiyo haina uwezo ya kuangusha ngome iliyojengwa na ulimwengu wa roho. Ndio anasema hizi silaha zina uwezo katika Mungu kuangusha ngome. Ukisoma ule mstari wa 5, Biblia inasema tukiangusha mawazo, sema tukiangusha mawazo, tukiangusha mawazo, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka,
Kiangusha mawazo, kiangusha mawazo, kiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka,
tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka
tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho
kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na kuteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo.
juu ya elimu na kuteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo.
Unisikilize hapa. Biblia inasema tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka. Maana yake kuna vitu vinaweza vikainuka kwenye maisha yetu. Unisikilize, unaweza ukainuka ugonjwa, yanaweza yakainuka magomvi, inaweza ikainuka hali mbaya kwenye ndoa, inaweza ikainuka hali mbaya kwenye afya, inaweza ikainuka hali mbaya kwenye uchumi. Mwanzoni kinapoanza kinakuwa ni kitu cha kawaida, lakini kwa kadri kinavyoendelea na unavyozidi kukifikiria ndivyo kinavyotengenezeka na kuwa ngome. Sasa ngome ni kubwa kuliko mapepo. Na nisikia nimesema ngome ni kubwa kuliko nini?
Mapepo.
Ngome ni kubwa kuliko, kwa sababu mapepo ni kitu ambacho ukikemea kwa jina la Yesu kinatoka.
Mapepo.
Umeelewa eh? Lakini tunapozungumzia ngome ni kitu ambacho kinahitaji wewe fikra zako ziwe tayari zinamtii Kristo au zinamfuata Kristo. Maanake vile unavyofikiri na kuwaza mtoto wa Mungu, unawaza sawasawa na Yesu anavyowaza. Maanake Yesu anawaza uzima. Yesu anawaza kukutoa kwenye kifungo. Yesu anawaza kukutoa kwenye tabu na masumbufu ya dunia hii. Maanake mawazo ya Mungu kwa wanadamu ni mema. Vile ambavyo Mungu anafikiri katika wema, hata akili yako katikati ya matatizo, katikati ya shida, unatakiwa kufikiria sawasawa na Mungu ambavyo anafikiri kwa habari ya maisha yako.
Manake pale unapoanza kufikiri sawasawa na shetani anavyofikiri, manake unarahisisha utendaji wa shetani kwenye maisha ambao utapelekea kuijenga ngome ambao hata kama umeokoka, hata kama unamfahamu Kristo, hata kama umesikia habari za Yesu, utakuta bado kuna vitu vinaendelea kukung'ang'ania. Amen.
Amen.
Amen. Biblia inasema tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii nani?
Amen.
Kristo.
Kristo.
Akili yako ikimtii Yesu, akili yako ikimtii Kristo, ikamtii Mungu, hata kuwaza kwako maana yake kutabadilika. Kuwaza kwako. Kumbuka tunachojifunza hapa ni kuangusha ngome na kumiliki uhuru wa kiroho. Nataka turudie. Sema kuangusha ngome na kumiliki uhuru wa kiroho.
Kuangusha ngome na kumiliki uhuru wa kiroho.
Kuangusha ngome na kumiliki uhuru wa kiroho.
Kuangusha ngome na kumiliki.
Kama unaandika, andika hivi: huwezi kuangusha ngome kama hauna uhuru wa kiroho. Huwezi kuangusha ngome kama hauna uhuru wa kiroho. Manake kinachofanya ngome zianguke kwenye maisha yako ni uhuru wa kiroho unaokuwa nao baada ya kumpokea Kristo.
Amen.
Unaweza ukampokea Kristo, unaweza ukawa umeokoka, unaweza ukawa unahudhuria ibada vizuri, lakini usiwe na uhuru wa kiroho ndani yako. Kuokoka nilikwambia ni kuhamishwa kutoka kwenye ufalme wa giza na kuingia kwenye ufalme wa nuru. Manake unapohamishwa, unahamishwa katikati ya hilo giza, lakini kama kuna ngome zilikuwepo, sasa kazi ya kuziangusha na kuzibomoa ni wewe baada ya kuokoka. Na ndio maana kuna tofauti kati ya mtu ambaye anasoma neno na kuomba baada ya kuokoka na mtu ambaye baada ya kuokoka haombi wala hasomi neno. Hawa ni watu wawili tofauti katika kumwamini Mungu, katika kiroho chao, katika uchaji Mungu wanatofautiana. Kwa nini hata kanisa limekuwa na aina fulani ya Wakristo au aina fulani ya walokole ambao wanamtaja Yesu, lakini matokeo kwenye maisha yao kwa habari ya Yesu anayemtaja hayafanani na kiwango cha kutaja kwao. Uhuru wa kiroho unakujia pale ambapo unazidi kulielewa neno la Mungu.
Amen.
Manake nje ya wewe kutolielewa neno la Mungu hautapata uhuru wa kiroho. Kwa ili uwe na uhuru wa kiroho, ili uwe na uhuru wa kiroho ni lazima uhakikishe ya kwamba unalielewa neno la Mungu sawa sawa.
Amen.
Na kinachokupa, andika hivi, kinachonipa kuziangusha ngome, kinachonipa kuziangusha ngome, kinachonipa kuziangusha ngome ni uhuru wa Kristo, ni uhuru wa kiroho. Kinachonipa kuziangusha ngome ni uhuru wa kiroho. Andika, mtu aliye huru, mtu aliye huru, mtu aliye huru ndiye mwenye kuziangusha ngome. Mtu aliye huru ndiye mwenye kuziangusha ngome. Maana yake ili wewe uweze kuziangusha ngome unahitaji kuwa huru. Kama haujawa huru hautaweza kuangusha ngome. Maana ule uhuru wa Kristo ndio unaokupa wewe uwezo na mamlaka wa kuweza kuziangusha hizi ngome. Hizi ngome hazibomoki tu au haziondoki kwa sababu umeokoka, au haziondoki kwa sababu umesema kwa jina Yesu. Zinaondoka kwa sababu wewe una uhuru, au zinaondoka Kwa sababu wewe upo huru. Tabia za kitumwa zinakaa juu ya watumwa na tabia za kifalme zinakaa juu ya wafalme.
Amen.
Biblia inasema au hamjui ya kuwa ninyi ni ukuhani wa kifalme. Maana yake wewe unapookoka unafanyika kuwa kuhani na unafanyika kuwa mfalme. Kwa maana ya kufanyika kuwa mfalme, maana yake unafanyika kuwa mtawala. Kwa maana ya kufanyika kuwa kuhani, maana yake unapewa nafasi ile ya kiroho ambayo sasa utatamka vitu vya kiroho na vitatokea. Kwa nini Mungu anakufanya kuwa kuhani? Kwa sababu Mungu anajua hivi, anachopigana nacho mwanadamu ni madhabahu, na madhabahu anazopigana nazo zina makuhani, na hao makuhani wana uwezo wa kutamka vitu vikatokea kwenye ulimwengu wa roho. Sasa ili uweze wewe kupigana na hizi falme na mamlaka, maana yake anakufanya kuwa kuhani. Wakati wananena kwenye madhabahu na wewe unanena, wakati wanalaani maisha yako na wewe unayabariki maisha, kwa sababu wewe ni nini?
Amen.
Ni kuhani.
Amen.
Sasa kuziangusha hizi ngome, kama wewe hautakuwa huru, maana yake hauwezi ukaangusha ngome. Maana yake uhuru ndio unaokupa uwezo wa kuziangusha na kuziharibu kabisa ngome za adui.
Amen.
Ukisoma kitabu kile cha Yohana 8 ule mstari wa 32, Biblia inasema hivi: tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Sema tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru.
Tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru.
Kumbe kinachomweka mtu huru ni kuifahamu kweli.
Kweli.
Ukishaijua kweli kwenye maisha yako, ukishajua kweli ya Mungu inasema nini kwa habari ya maisha yangu, kweli ya Mungu inazungumza nini kwa habari ya mimi vile nilivyo, maana yake wewe unakuwa huru. Sasa hiyo kweli ambayo sisi tunaipaswa kuifahamu, hiyo kweli ambayo sisi tunapaswa kutembea nayo, lazima tuelewe hivi: mtu yoyote asiyejua ukweli huyo ni mtumwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Na mtu yoyote asiyefahamu kweli huyo ni nini? Ni mtumwa. Ukisoma kile kitabu cha Yohana 1, Yohana 1, nitaanza mstari wa kwanza mpaka wa 5. Yohana 1 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Tanifuatisha. Sema, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno
Naye neno alikuwa Mungu.
Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu.
Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu.
Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
Vyote vilifanyika, wala pasipo yeye Kufanyika chochote kilichofanyika.
Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima,
Ndani yake
ndimo ulimokuwa uzima,
nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu,
nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu,
nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza.
nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza.
Ukisoma huu mstari wa 14, hiyo Yohana mstari wa 14, sema naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama mwana pekee,
Naye neno alifanyika akakaa, nasi tukauona utukufu kama mwana pekee,
utukufu kama mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
utukufu kama mwana pekee atokaye kwa Amejaa neema na kweli.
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 Ukianza kusoma kuanzia mstari wa kwanza, utaona neno linazungumza kwamba hapo mwanzo kulikuwapo na neno, naye neno alikuwapo kwa nani? Kwa Mungu. Sasa Biblia inasema wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Maana yake ni hivi, katika shughuli za uumbaji akiwemo mwanadamu na vitu vyote tunavyoviona, mwanzo wake ni neno.
Amen.
Lakini huyo neno ambaye ni mwanzo anakuja kuzungumzwa katika mstari wa 14, hii sura ya kwanza kitabu cha Yohana. Biblia inasema naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, tukauona utukufu wake kama mwana pekee atokae kwa Baba. Maana yake kumbe Yesu kuja duniani na kuvaa mwili ni kwa sababu huyu neno aligeuza akawa mwili. Wakati mwingine unaweza ukakutana na mtu anasema haiwezekani Mungu akazaliwa, haiwezekani Mungu akawa na mwili huu. Sasa kama Mungu aliweza kuumba dunia kwa kutamka, unafikiri kwa kutamka yeye alikuwa anashindwa kutamka afu akafanyika mwili? Maanake kuna wakati Mungu alitamka, ninataka niwe mwili nikakae na wanadamu, ikatokea na ikawa hivyo na akawa mwili. Kwa lazima uelewe hivi, neno anayezungumziwa hapa, neno anayeongelewa hapa ni Yesu Kristo.
Amen.
Huyo ndo neno anayezungumziwa ambaye alifanyika mwili, ambaye anasema hivi, ukisoma kitabu cha Yohana, nataka kufungua ile sura ya 14 na mstari wa 6.
Amen. Amen.
Yohana 14, Yohana 14 na mstari wa 6. Nataka tusome pamoja. Nimekwambia neno ni Yesu Kristo. Neno ni Yesu Kristo.
Amen.
Yeye ndiye neno.
Amen.
Yeye ndiye neno.
Amen.
Manake mtu anapomfahamu Yesu ndiko kulifahamu neno.
Amen.
Utanifuatisha, sema Yesu akamwambia, mimi ndimi njia,
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia,
mimi ndimi njia na kweli na uzima.
mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Mtu haji kwa Baba,
Mtu haji kwa Baba,
mtu haji kwa Baba,
mtu haji kwa Baba,
mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Biblia inasema Yesu alisema yeye ni njia na nini?
Na uzima, kweli na uzima.
Yeye ni njia na nini? Alafu anasema mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu. Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwapo na nani? Na neno. Naye neno alikuwako kwa nani? Kwa Mungu. Mstari wa 14 Biblia inasema huyo neno alifanyika nini? Mwili.
Mwili.
Sasa huyo neno aliyefanyika mwili ndiye anayesema hivi, mimi ni njia, kweli na nini? Na uzima. Hapo anasema mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu. Manake yoyote anayetaka kumwona Mungu kwenye maisha yake, yoyote anayetaka apate matokeo na aufurahie wokovu wake, anahitaji kumwamini Yesu ambaye ni njia na nini? Na uzima. Lakini huyo Yesu anayemwamini yeye ndiye neno, kwa sababu alifanyika mwili. Ndio maana Yesu akasema, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo lote, nanyi mtafanya nini? Mtatendewa. Maanake Yesu anasema hivi, ninyi mkikaa ndani ya mimi neno, sawa, na maneno yangu ambaye mimi ni neno yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo, nanyi mtafanya nini? Mtatendewa. Maana yake kinachoachilia utendaji wa Mungu kwenye maisha ya mtu ni neno.
Amen.
Unaweza kuwa unaomba, lakini kama ndani yako hauna neno la kutosha, ndio Biblia inasema neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu. Na ukisoma kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 11 utaona Daudi anasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Manake Daudi aligundua kwamba usipoweka neno kuna ngome ya dhambi itasimama kwenye maisha. Yawezekana wakati Daudi anafanya yale aliyoyafanya, au wakati Daudi amezini na mke wa Uria, yawezekana alipojitafiti aligundua ndani yake ya kwamba kiwango changu cha neno ni kidogo.
Sasa baada ya Daudi kulijaza neno la Mungu ndani, baada ya Daudi kuzingatia neno, ndipo anaposema moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Ukiweka neno la Mungu likakaa sawa sawa kwenye maisha yako, ukalitii vizuri neno la Mungu, hata siku itakayotokea ile ya ubaya, itakatokea siku ambayo unaona kabisa shetani anakushawishi kutenda dhambi, kuna neno ambalo litakujia moyoni mwako.
Amen. Amen.
Utashangaa kuna neno limekuja linakwambia mshahara wa dhambi ni mauti, utaiepuka dhambi.
Amen.
Lakini kama hauna neno, maana yake ni kwamba wewe ni mtumwa wa dhambi. Ukitaka kuondokana na utumwa wa ngome zilizosimama kwenye maisha yako, lazima ujue unahitaji kulifahamu neno au unahitaji kumfahamu Kristo ambaye ndiye neno mwenyewe. Maanake pasipo kumfahamu Yesu au pasipo kumfahamu huyu neno, pasipo kutembea na hili neno, maanake ni kwamba wewe hata aina ya maombi unayoomba hayatakuwa na matokeo.
Amen.
Kuziangusha ngome kunahitaji neno la Mungu liwepo ndani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba ufungue kile kitabu cha Yeremia, ile sura ya 9, Yeremia sura ya 9, tutasoma ule mstari wa 24. Utanifuatisha tusome wote. Yeremia sura ya 9 mstari wa 24. Yeremia sura ya 9 mstari wa 24. Sema, bali ajisifuye,
Bali ajisifuye,
bali ajisifuye na ajisifu kwa sababu hii.
bali ajisifuye, na ajisifu kwa
Manake kwamba Biblia haijazuia kujisifu, mnielewe, ila anayejisifu kuna sababu ya kujisifu kwake.
Amen.
Sema tena, bali ajisifuye, bali ajisifuye ajisifu kwa sababu hii, ya kwamba ananifahamu mimi, ya kwamba ananifahamu mimi na kunijua, ya kuwa mimi ni Bwana nitendaye wema na hukumu na haki katika nchi, maana mimi napendezwa na mambo hayo, asema Bwana.
Bali ajisifuye, bali ajisifuye, ajisifu kwa sababu ya kwamba ananifahamu, ya kwamba na kunijua, ya kuwa mimi ni Bwana nitendaye wema na haki, maana mimi napendezwa, asema Bwana.
Naomba turudie, sema bali ajisifuye ajisifu kwa sababu hii,
Bali ajisifu kwa sababu ya kwamba ananifahamu na kunijua, ya kuwa mimi ni Bwana nitendaye wema.
ya kwamba ananifahamu mimi na kunijua, ya kuwa mimi ni Bwana nitendaye wema. Ukishajua kwamba Mungu unayemwamini ni Mungu anayetenda wema, hata katikati ya ugonjwa hutaogopa. Lakini kama haujaujua wema wa Mungu kupitia neno, Biblia inasema yoyote anayejisifu ajisifu kwa sababu ananijua. Na tumesema ya kwamba Mungu ni neno, na tumeisha sema ya kwamba Yesu ni nini?
Amen.
Ni neno.
Neno.
Kwa kama kuna sifa yoyote wewe uliokoka unatakiwa kujisifu, usijisifu kwa sababu umenunua gari, usijisifu kwa sababu umekemea mwenye pepo, ujisifu kwa sababu unamjua Mungu uliyemwamini. Na kujisifu huko sio kwamba kujisifu kule kwa kujisifu kwa duniani.
Amen.
Manake kuna wakati itatokea shida, kuna mtu anaona kabisa ni shida, utamwambia ninamjua Mungu niliyemwamini atanivusha. Huko ndo kujisifu katika Mungu.
Amen.
Kwa yoyote anayejisifu ajisifu kwa sababu anamjua Mungu, ajisifu kwa sababu analijua neno.
Amen. Mungu.
Sijasema theolojia, nimesema neno.
Neno.
Natofautisha hayo. Unaweza kukusanya vitabu vyako vya theolojia na usio unalijua neno. Nimekwambia kama unasoma neno la Mungu na halikusaidii, upo kwenye theolojia. Nimeelewa ninachosema? Neno la Mungu ni silaha ya kiroho.
Amen.
Ndio maana ina uwezo wa kuangusha ngome. Biblia inasema inazigawanya nafsi, hapo inasema ni jepesi kuyatambua mawazo.
Amen.
Sasa theolojia haiwezi kutambua mawazo, ila neno la Mungu kwa sababu ni sauti ya Mungu, kwa sababu ni Mungu mwenyewe, maanake inatambua mpaka mawazo ulionayo. Kuna wakati, ngoja nikwambie neno linatambuaje mawazo. Unaweza Ukawa unataka kufanya jambo fulani kwa siri. Kwa siri kabisa. Nimesema kwa siri kabisa.
Kabisa.
Unashangaa, unasema ngoja nipitie nisome Biblia. Unakutana na mstari ambao kuna kitu kinakupiga kwamba hiki nilitaka nifanye. Maanake tayari neno limesha yatambua nini? Mawazo. Yaani wewe kabla hujazidi neno linatambua kwamba utazidi. Ndio maana Biblia inasema pumzi ya mwanadamu ni taa ya Bwana, huyapeleleza mawazo yaliyo ndani. Unanielewa? Maanake unapokuwa na neno ndani unamruhusu Mungu kukupeleleza. Hata kabla hujakosea, hata kabla hujaanguka, Mungu hawezi akaruhusu mtoto wake kuanguka. Unanisikia?
Amen.
Wala Mungu haruhusu maisha ya dhambi. Leo umeokoka, kesho umeacha wokovu. Hayo maisha Mungu hajaturuhusu. Maisha aliyoyaruhusu Mungu kwa watu waliookoka ni maisha yanayoitwa maisha ya ushindi. Ni maisha ambayo yanaitwa maisha ya amani, ni maisha ya furaha. Anasema ninayajua mawazo ninayowazia ninyi. Anasema ni mawazo ya amani, nipate kuwapa tumaini katika siku zenu za mwisho. Manake mwisho wetu sisi tuliokoka, mwisho wetu sisi ambao tumemfahamu Kristo, mwisho wetu sisi tunaolijua neno, unatakiwa uwe ni mwisho wa ushindi kuliko tulivyokuwa tukianza safari ya uokovu.
Amen.
Kama unalijua neno, hauwezi ukamaliza safari ya uokovu ukiwa katika hali ya unyonge, kwa sababu kwa kadri unavyokaa kwenye uokovu, kwa kadri ambavyo unazidi kusikia neno, kwa kadri ambavyo unazidi kusoma neno na kumwomba Mungu, ninaomba nielewe, ndivyo ambavyo Mungu anaachilia ufahamu. Ile aina ya ufahamu utakayokuwa nayo ndiyo itakayokupa wewe nguvu ya kuziangusha ngome au vikwazo vilivyosimama kwenye maisha yako.
Amen.
Biblia inasema kuna dhambi inayomsonga mtu kwa upesi. Simeshasema? Manake kila mtu anajua kitu gani mimi ni mwepesi kukosea. Sasa kama ipo dhambi ikusongayo kwa upesi, manake neno limeisha tambua kwamba hiyo ipo. Sasa lazima uangalie hiyo dhambi ambayo inasonga mtu kwa upesi ni namna gani utaishinda. Lazima uangalie neno, walioshinda dhambi walishindaje. Kwa kadri wewe unavyoliangalia neno, unavyolisoma neno, unavyolitafakari, ndivyo unavyoingia kwa kina na kumfahamu Yesu yupoje kwenye maisha yako.
Amen.
Kuna watu wanamsikia Yesu lakini hawamjui. Na mtu yoyote asiyesoma neno, huyo bado anamsikia Yesu ila hamjui. Na nisikia watu wa Mungu, ukitaka kumjua Yesu ni neno.
Amen. Amen.
Ukitaka kuziangusha ngome ni nini?
Amen.
Ni neno.
Neno.
Manake ule ufahamu wa kimungu utasababisha ile fikra, akili yako inatekwa nyara. Manake moja ya kazi ya neno au moja ya kazi ya Yesu Kristo ambaye ni neno, anateka nyara fahamu zako.
Amen.
Manake hata kama huu mwili hapa kabisa unaona mimi mguu unaniuma, unaona kabisa huu mguu unaniuma au tumbo, ukitekwa nyara, manake ni kwamba akili yako inakuwa haiwazi ugonjwa, akili yako inachowaza uponyaji. Ndio maana ya kutekwa nyara. Mtu aliyetekwa nyara huwa haliangalii jaribu.
Amen.
Ambaye fikra yake imetekwa nyara vizuri kabisa, hata kama kuna jaribu limesimama haliangalii.
Amen. Amen.
Yeye anachojua kwamba tunashinda na zaidi ya kushinda kwake yeye anayetutia nguvu.
Amen.
Tunashinda. Manake mtu ambaye neno limejaa, ambaye amemfahamu Kristo ambaye ni neno, ambaye anajua kwamba maisha yangu ili nishinde ninahitaji neema iliyopo kwenye neno. Maisha yangu ili nishinde ninahitaji kumjua Yesu. Mtu mwenye ufahamu wa namna hiyo, mtu mwenye akili ya namna hiyo, hata angekuwa anapitia jaribu la namna gani, yeye anapotembea, kwa sababu fikra zimetekwa nyara na neno, utakuta ndani yake anasema tu, hata nijapopita katika maji mengi sitagharikishwa.
Amen.
Manake ile akili tu, hata kama mwilini huko kuna shida, ile akili alionayo ndani inampa kuona uponyaji hata kama hujafika kwenye mwili.
Amen.
Uponyaji wa kitu chochote unaanzia rohoni.
Amen.
Na dhambi ya aina yote ukitaka kuishinda bado inaanzia wapi? Rohoni.
Rohoni.
Maanake hii akili yako, hii nia yako, akili ikifanywa upya, ikitekwa nyara na Kristo, ukijizamisha kwa Mungu, maana yake hata dhambi, ili dhambi uitende lazima uwaze, si ndio?
Amen.
Si tunakubali lazima uwaze?
Amen.
Wewe mali kutokea unaenda kufanya tu uzinzi from nowhere. Uliwaza, ukafikiri. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Unajua, ngoja niwaambie, hata dhambi, nimesema hata nini? Dhambi. Wewe kabla haujaifanya dhambi, nisikilize tena, nataka nikwambie dhambi ya uzinzi. Unanielewa eh? Kabla nimesema hujafanya dhambi ya nini?
Ya uzinzi.
Dhambi ya nisemeni tu. Hata kama upo semeni.
Dhambi ya uzinzi.
Kabla hujafanya dhambi ya nini?
Ya uzinzi.
Yaani hata kama ndo saa hiyo saa 4 kamili zinavuka nguo, inawezekana zilivuka toka saa 1 asubuhi.
Nipo kanisani, nipigie baada ya nusu saa.
Unanielewa ninachokwambia? Nimesema inawezekana zilivuka toka saa 1, manake kwenye akili yako ulishakiweka kama nitaenda, nikienda nitaingia ndani, nitafanya hivi, kama wewe ndo mtu wa guest kabisa utaona na mashuka meupe si ya blue, yani manake vitu. Ndio maana Yesu akasema yoyote atakayemtazama mwanamke na akamtamani amekwisha kuzini naye.
Hai.
Manake anajua kuna ngome ambayo ikisimama kwenye akili, manake huku mwilini unamalizia. Kama kuna mawazo ya dhambi ndani, kama kuna mawazo ya uovu ndani, manake inatakiwa uokoke kuanzia kwenye akili, kuanzia kwenye ufahamu.
Amen.
Ukiokoka kuanzia kwenye mwili utakuwa unaanguka kila siku. Lakini ikiokoka akili yako haitawaza mabaya. Zikitekwa nyara zile fikra kabisa, zikashikwa na Kristo, zikashikwa na ile neema, utaanza kuona kwamba hata kama ulikuwa na kumbukumbu za dhambi zinaanza kupotea. Ndio maana ya kutekwa nyara.
Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa lazima uelewe, mtu wa Mungu, wewe ambao umeokoka, elewa kabisa wewe kutoonewa na ngome ni haki yako.
Amen. Amen.
Lakini hii haki inakuhitaji uwe na uhuru wa kiroho.
Amen.
Na hauwezi ukawa na uhuru wa kiroho kama haulifahamu neno la Mungu. Biblia inasema mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Manake kweli inayozungumziwa sisi kuifahamu hapa ni neno la Mungu, sio kitu kingine.
Amen.
Lakini huyo neno la Mungu ambaye ni kweli anayezungumziwa ni Yesu Kristo ambaye alifanyika mwili akakaa kwetu. Ukielewa kwamba mimi ninaposoma neno ndivyo ninavyozidi kumfahamu Kristo, maana yake ni kwamba utalifanya hili neno la Mungu kuwa sehemu ya maisha yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Nimesema utalifanya neno la Mungu kuwa sehemu ya maisha ukielewa.
Yeah.
Shida ya watu wengi hawataki kuelewa kwa habari ya neno la nani? La Mungu. Anataka aombewe aondoke. Lakini kuombewa kama wewe humfahamu Kristo sawa sawa, kuombewa hakutoshi. Unaweza ukaombewa mapepo yakatoka, lakini ngome zisiondoke.
Amen.
Mapepo ni vitu ambavyo unakutana navyo njiani, lakini ukiona kinazungumziwa ngome, maana yake kile kimejengwa. Ili wewe uweze kukibomoa, na wewe unahitaji kujengwa katika neno.
Amen.
Kama kitu kimejengwa na kitaondoka, pia na wewe pale unapokuwa umejengwa. Kwa tunapozungumza kumfahamu Kristo ili uwe na uhuru wa kiroho, tunazungumza kwa habari ya wewe kulifahamu neno la Mungu na kutembea katika neno.
Amen.
Na ndio maana ukisoma kitabu kile cha ni Petro wa kwanza, Petro wa kwanza, Petro wa kwanza, Petro wa kwanza ile sura ya pili, nitasoma mstari wa pili na watatu. Sema, kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili
Kama watoto waliozaliwa sasa yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo
yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu.
mpate kuukulia wokovu.
Sema, kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili
Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa yatamanini maziwa
yasiyogoshiwa,
yasiyogoshiwa,
ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu.
ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu.
Mstari wa 3.
Amen.
Sema, ikiwa mmeonja ya kwamba Bwana ni mwema na mwenye fadhili.
Ikiwa mmeona Bwana ni mwema na mwenye fadhili.
Kwa nini tunapaswa kuyatamani haya maziwa ya akili? Ni kwa sababu tumeishaonja kwamba Bwana ni mwema na mwenye fadhili.
Fadhili.
Anasema wewe ulionja Bwana ni mwema. Wewe ambaye umeishaonja utamu wa Yesu, Wewe ambaye umeshajua kwamba Yesu ameniokoa, wewe ambaye kuna vitu ulikuwa uangamie Mungu akutendee, anasema kama mtoto mchanga uyatamani maziwa ya akili yasiyogoshiwa. Kumbe kuna kitu kinachoitwa maziwa ya nini?
Akili.
Maziwa ya nini jamani?
Ya akili.
Kuelewa, kuna kitu kinaitwa maziwa ya akili.
Amen.
Haya maziwa ya akili ndiyo yanaoachilia uhuru wa kiroho wa wewe kuweza kushinda vita.
Amen.
Ndiyo yanaachilia uhuru wa wewe kusimama katika neno, yanaachilia uhuru wa wewe kuwa na maisha ya uchaji katika Mungu.
Amen. Amen.
Mtu yeyote aliyenyonya maziwa ya akili, sema mtu yeyote aliyenyonya maziwa ya akili, ngome haziwezi kusimama.
Mtu yoyote aliyenyonya maziwa ngome haziwezi.
Ukiona shetani anakuonea hauna maziwa ya akili.
Amen.
Na nisikia kwa Mungu, ujue bado anasema kwa hayo mpate kuukulia wokovu.
Amen. Wokovu.
Maanake kumbe swala la kukua kwenye kiroho chako, kumbe swala la kuongezeka kwenye kiroho chako unahitaji maziwa ya akili.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sema ninahitaji maziwa ya akili
Ninahitaji maziwa ili niongezeke,
ili niongezeke, ili nikue kiroho.
ili nikue kiroho.
Ninahitaji maziwa ya akili.
Ninahitaji maziwa ya
Ninahitaji maziwa ya akili.
Ninahitaji maziwa ya akili.
Wakorinto wa pili ile sura, Wakorinto wa pili ile sura ya pili mstari wa 17. Sema kwa maana sisi si kama walio wengi
Kwa maana sisi si kama
waligoshio neno la Mungu.
waligoshio neno la
Kumbe anasema haya maziwa ya akili yasiyogoshio, kumbe ni neno la nini? La Mungu. Maana yake ili wewe ukue kiroho unahitaji neno la Mungu lisilochakachuliwa. Neno la Mungu likiwa halijachakachuliwa, likiwa sio feki, neno la Mungu likiwa limeelezwa pasipo kupunguzwa uzito.
Amen.
Tusitafute hekima kwamba tutafute hekima sasa tuanze kusema unajua kufanya kama kitu ni dhambi tuseme hii ni nini?
Amen. Ni dhambi.
Ni dhambi. Kama ni nyeusi tuseme hii ndo maana ya kutogoshi neno. Lakini kama maziwa ambayo utayapokea au neno la Mungu utakalolipokea litakuwa na udhaifu, wewe huwezi ukaziangusha ngome.
Amen. Amen.
Kwa nini huwezi? Kwa sababu huna akili. Wewe ni chizi. Bwana asifiwe. Mwangalie mwenzio, muulize wewe mzima? Angalia neni, muulize tena wewe ni mzima?
Wewe ni mzima.
Wewe ni mzima?
Wewe ni mzima.
Unakuta jitu zima lina akili timamu, keki kabisa imetengenezwa, naona anaenda kukata hiyo keki, anasema ndo keki ya upako. Kichaa. Maziwa ya akili yanakuambia hivi, Mungu anatenda kazi kwa kadri ya nguvu iliyo ndani ya mtu.
Ya
Keki ipo ndani, ipo nje.
ipo nje.
Sasa vitu vya chooni mwahi kuona vinafanya muujiza?
Hapana. Hapana.
Mtakula mavi. Mkimaliza kula keki ni mavi. Bwana asifiwe. Mkimaliza mafuta mtapaka mikojo. Nimeona jambo moja mchana, ngoja nikushuhudie. Nilikuwa napita tu kwenye scroll scroll, kakapita kakitu, nikaona watu wana maji haya chupa kama tunaonunua 500, si mnafahamu eh?
Amen.
Alafu kuna mtumishi wa Bwana huyo nabii. Nabii wa Bwana, siongelei Bwana wa mbinguni. Ninaongelea yule Bwana, yule Bwana wao, mshenzi mshenzi kama wao. Sawa eh? Anatema mate kwenye zile chupa. Yaani mate ya upako. Kwa sababu hao watu hawana maziwa nini? Ukisha kuwa na maziwa ya akili kuna vitu wewe huwezi kufuata. Hata kama nitasema mimi hapa mchungaji, lakini ukisha kuwa na maziwa ya akili, maana yake yanakupa ufahamu wewe kutambua hiki ni cha Mungu, hiki sio cha Mungu. Ni heri ufe, ngoja niwaambie hivi. Ni heri ufe ukiwa na Kristo kuliko upone alafu kaja kufa hauna Kristo. Na nisikia kwa Mungu, mtu mwenye akili, mwenye maziwa ya akili anathamini umilele wa maisha yake kuliko hivyo vitu anavyovitaka akiwa duniani. Kwa sababu anajua chochote mimi leo nikiumwa nikapona haina maana kwamba sitakufa. Nisikilize, siku ikifika nitafanya nini? Hata kama Mungu alikuponya ugonjwa aina fulani, jua kuna siku filimbi ikipigwa tu pa tunaimba tu parapanda Italia mawinguni. Alafu wananiita na mimi, si tunapendana Absalom eh? Tupo wote. Mimi ndo mtu wa kwanza kutupa udongo, natanguliaga mchungaji. Hapo nakupenda.
Bwana asifiwe. Ukiwa na maziwa ya akili unathamini umilele kabla ya kitu chochote. Unatafuta uzima, lakini jiulize, huu uzima ninaotaka, Yesu akirudi leo au nikifa nikaondoka mimi leo hapa dunia, naenda mbinguni? Mtu mwenye maziwa ya akili anachambua, anasema yatamanini maziwa ya akili yasiyo ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu.
Goshiwa. Wokovu.
Ukija hapa hii sura hii, hiki kitabu cha Wakorintho wa pili 2:17, unaona sema kwa maana sisi kama walio wengi waligoshio neno la Mungu. Sasa kumbe maziwa ya akili yanayokupa wewe kukua kiroho ni neno la Mungu.
La Mungu.
Kukua kwenye uokovu, sawa eh?
Amen.
Kukua kwenye nini?
Wokovu.
Hakutafsiriwi na miaka uliyokaa kwenye uokovu.
Amen.
Unaweza ukakaa miaka mingi kwenye uokovu lakini ukawa mchanga kiroho. Lakini umekaa miaka mingi kwenye nini? Kwenye uokovu.
Wokovu.
Siku moja, mifano mingine naitoa kwa makini. Mzee mmoja akamfuata kijana. Huyo ni mzee ameokoka siku nyingi. Amemfuata kijana. Akamwambia kijana, kwa nini uoe? Akasema anajipanga panga. Kijana akajitetea. Alipomaliza tu akamkamata sehemu za siri, akamuuliza hizi zinafanya kama hazifanyi sema tukusaidie. Wewe utasema nimekomaa kiroho?
Hapana.
Unajua hata wapumbavu wanazeeka, sio kila aliyezeeka na hekima. Haujai kuona mzee anatukana?
Wapo. Wapo.
Kwa ndani ya wokovu unaweza ukazeeka, lakini bado wewe kiroho ni nini? Ni mchanga.
Mchanga.
Ile bidii unayokuwa nayo, Mungu anaweza akakupeleka wewe kwenye ufahamu wa neno na kwenye uelewa. Anaweza akakufanya wewe ukalielewa neno kuliko mtu aliyekaa miaka 30 naona mwaka huu mmoja.
Moja.
Kwa huku sio swala umekaa muda gani. Huku ni swala la wewe kuwa na bidii na Mungu, ni swala la wewe kuwa na kiu na Mungu, ni swala la wewe kuwa na shauku na Mungu ili ukue kwenye uokovu.
Amen. Amen.
Kumbe unapoacha kusoma neno, unapoacha kusoma, maana yake ni kwamba ni hivi, unasimama zile hatua za kukua kwenye uokovu. Na kukua kwenye uokovu hakuna mwisho. Hata kama tukaweka darasa leo kwamba hili ni darasa la kukulia uokovu, haina maana kwamba ukitoka pale uhitaji tena kukua kwenye uokovu.
Amen. Amen.
Maana yake shauku inakulazimisha utafute kuendelea kukua.
Amen.
Umewahi kuona mtoto analilia pipi? Nani amewahi kuona mtoto mdogo analilia pipi? Okay, nani amewahi kuchanganyikiwa kwa sababu mtoto analilia pipi? Yaani amechanganyikiwa, tunamuuliza nini, ameweka na ndala kichwani nini, anasema we, mtoto wangu analilia pipi. Kuna mambo ambayo wewe ukisha kuwa kiroho, sikiliza, kuna kitu unaweza ukawa unaenda kumwomba hivi Mungu, unasema Mungu ninaomba unitendee jambo fulani, lakini Mungu akiangalia hicho anaona kama pipi, hana haraka. Unanielewa mfano naokuambia?
Amen.
Hana haraka. Wewe chakula kigumu ni cha watu wazima, lakini kile chakula kilaini ni cha watoto.
Wacha.
Sasa uwezo ukaanza kumlisha leo Eliza kande, ana jino hili moja afu lipo chini, anatafunaje? Anatafunaje? Kuwa kiroho. Kwenye kukua kiroho ndiko kuna kuachia uhuru wa kiroho. Na tunapozungumza kukua kiroho ni wewe kwenye kuongezeka kwenye maarifa ya kimungu. Wewe kuongezeka huko ndo kukua kiroho.
Amen.
Kukua kiroho sio kukaa miaka 20 kwenye wokovu.
Amen.
Huko sio kukua kiroho.
Amen.
Nimesema huko sio kukua kiroho.
Kiroho.
Ingekuwa kukua kiroho ni kukaa kwenye miaka mingi, basi wale waliokaa miaka 20 kwenye wokovu tusingesikia wanafanya mambo ya ovyo.
Amen.
Kwani hujawahi kusikia mzee amezini afu ameokoka toka ujana? Hamjawahi kusikia?
Wapo.
Maana alisimama kwenye ufahamu wa kimungu. Aliamini kwamba mimi najua kila kitu, nimeelewa, akatulia. Ile saa ambayo sasa ametulia, kumbe naye shetani anamwangalia. Unapoacha kusoma neno, wewe elewa kwamba umeshambuliwa. Amen. Na umeshambuliwa hapo ni ufahamu.
Amen.
Ufahamu ukishambuliwa, hiyo ni injini imekufa. Na nisikia watu wa Mungu. Sasa kama injini imekufa, unafikiri magonjwa hataingia?
Amen. Pia.
Mapepo hatakuonea? Nguvu za giza hazitakuonea?
Nakuonea. Nakuonea.
Ngome manake zitasimama ni kwa sababu ya aina ya ufahamu. Kuna ufahamu ambao ukiwa nao nguvu za giza haziwezi zikakaa.
Amen.
Nguvu za giza zinakaa kwa watu ambao ni watupu. Ndio maana hata Biblia inasema hivi, pepo mchafu, sawa eh? Amtokapo mtu utafuta mahali pasipo na maji. Akienda mahali hapo anapumzika, sawa eh? Akimaliza kupumzika anasema nitarudi katika nyumba yangu. Biblia inasema akikuta ile nyumba imefagiwa, ile nyumba imefagiwa maana yake haina kitu. Unanielewa? Yule pepo anachokifanya anaingia tena kwenye ile nyumba. Maanake kama uliponywa na Mungu, kama Yesu alikuokoa, ulikuwa na bidii aina fulani kwenye neno, sawa eh? Alafu ile bidii ukaipoteza kwenye maisha yako, au ile bidii ukaiacha kwenye maisha yako, lile pepo lilokuwa linakutesa mwanzo likirudi likikuta ni pasafi safi, yani pamefagiwa, ni hamna neno, hamna nini, linaingia tena. Lakini sio kama linaingia lenyewe, linaalika na wengine wangapi? Saba.
Saba.
Biblia inasema hali ya huyo mtu ya kwanza huwa mbaya, hii ya pili inakuwa mbaya zaidi. Manake kukua kiroho ni swala endelevu kwenye maisha yako,
Amen.
na utakuwa kiroho kama umekubali kujibidisha kwenye neno.
Amen.
Mimi ninachokijua, ngoja nikwambie, mimi ninachokifahamu, nikisoma kile kitabu cha Samueli wa kwanza ile sura ya 2 na mstari wa 8, sema humuinua mnyonge kutoka mavumbini, humuinua mnyonge kutoka mavumbini, humpandisha mhitaji kutoka jaani, ili awaketishe
Amen. Kumwinua mnyonge kutoka mavumbini. Kumwinua mnyonge kutoka mavumbini. Kumpandisha mhitaji kutoka jaani, ili awaketishe
pamoja na wakuu.
pamoja na wakuu.
Kumbe akili ya rohoni inaniambia hivi, pamoja na maisha nilionayo sasa, si ndio? Pamoja na hali ninayopitia sasa, lakini neno linasema humwinua mnyonge kutoka mavumbini, amketishe na nani? Na wakuu. Ukishajua kuna wakati wa kuinuliwa na mnyonge, hilo neno likishajaa ndani yako, likishaanza kuzungumza ndani yako, maana yake ni Kristo anaongea na wewe, ni Kristo anazungumza na wewe. Hilo likishakaa, maana yake hata kama kuna umaskini unapita ni mpaka unakosa chakula, ila kwa sababu unajua kwamba anamuinua mnyonge kutoka mavumbini, kuna namna ambayo utakuwa unatembea mpaka mtu anajiuliza huyu anakula kilo ngapi, kumbe jana ujana. Na nisikia watu wa Mungu, ukimjua Mungu uliyemwamini, ukimfahamu Mungu anayesema mimi ninamuinua mnyonge.
Amen. Amen. Amen.
Watu wengi wanakata tamaa, hawana subira ila kumsubiri Mungu kwa sababu hawana neno. Lakini ukiwa na neno ukasubiri, ukausubiri wakati wa Bwana, ukauelewa wakati wa Mungu kwenye maisha yako, yeye ameshasema anamuinua mnyonge. Manake ndani ya fahamu zako unajua kwamba Bwana ana saa yangu ya kuniinua, Bwana ana saa yangu ya kunibariki, Bwana ana saa yangu ya kunipa uzao, Bwana ana saa yangu ya kunipa kila hitaji la moyo wangu. Neno limeshasema hautapungukiwa na kitu, kwa sababu Bwana ni mchungaji wako. Ukitembea ukijua kwamba Mungu ananichunga, Mungu ananilinda na ananitunza, maana yake utaanza kuona badiliko kwenye maisha yako. Ufahamu ukibadilika kwa habari ya wewe na hatima yako, maana yake ni kwamba ni maisha yako ya mwilini yameshabadilika. Bwana asifiwe. Haleluya. Mimi ninachokifahamu, kingine ninachokifahamu kwenye neno ile Isaya 45 mstari wa 3, neno linasema nitakupa hazina za gizani.
Amen. Amen. Amen.
Sema nitakupa hazina za gizani
Nitakupa hazina za gizani
na mali zilizofichwa mahali pasiri,
na mali zilizofichwa mahali pa
na mali zilizofichwa mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako.
na mali zilizofichwa upate kujua mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako.
Anasema nitakupa zile hazina zilizofichwa wapi? Gizani.
Amen.
Nataka niseme kidogo hapo nielewe. Kumbe kuna vitu vizuri, kuna vitu vya thamani, lakini vimefichwa wapi?
Gizani.
Anasema kwa nini nitakupa hizo? Upate kujua kwamba mimi ni Bwana niliyekuita kwa jina lako.
Hivi ukishajua wewe umeitwa kwa jina lako kwenye neema ya wokovu, tunaogopa nini? Mungu aweza akakuita alafu asiwe na posho yako. Mungu amekuita kwa sababu anajua ana uwezo wa kukutunza, anajua ana uwezo wa kukubariki. Na ndio maana hata wale waliposimama wawili, yule mwenzie na kaka yake, kile kisa cha mwanampotevu, walipoomba Mungu aliwapa, kila mtu alimpa anapotaka. Lakini nachotaka nikuambie ni hivi, ukishajua umeitwa kwenye hii neema, tena Mungu alikuita kwa jina lako, maanake ile siku nayookoka, niliokoka kwa sababu nilikaa mahali Mungu aliita Baraka, nikasogea. Nilipoenda kwake akanifanya hivyo alivyonifanya leo, nimesimama kwako. Sasa kwa sababu ameniita mimi kwa jina lake, sina sababu ya kuogopa, sina sababu ya kuwa na hofu, sina sababu yoyote ya kuogopa ugonjwa wala ya kuogopa maadui waliosimama kwangu. Hata wangesimama maelfu, yupo aliyeniita ambaye anajua sababu za wito alioniita kwenye wokovu, na hizo sababu za kuniita ndizo zitakazoachilia kila neema na baraka kwenye maisha yangu. Kwa ukiona mtu anaogopa ni kwa sababu hajui ameitwa kwenye neema namna gani. Ukiona ngome zimesimama ni kwa sababu haijui neema ambayo imekuita. Ukisoma kile kitabu cha Yohana, urudi tena ile sura ya kwanza mstari wa 5, Biblia inasema nayo nuru yang'aa nini? Nuru inang'aa wapi? Nuru inang'aa wapi? Nuru inang'aa wapi? Bwana asifiwe. Lakini ukisoma Yohana 8 mstari wa 12, neno linasema mimi, Yesu ndo anasema mimi ni nuru ya ulimwengu. Kumbe Yesu alikuja kwa sababu kuna giza. Hiyo nuru hiyo ilikuja tuondoe sisi kwenye nini? Kwenye giza. Umeitwa kwa sababu kuna nuru iliamulika maisha yako, ndio maana ukaingia kwenye wokovu. Ndio anasema mimi ni nuru ya ulimwengu. Kwenye mstari wa 5 ile sura ya kwanza, Biblia inasema nayo nuru yang'aa gizani. Alafu ukisoma hii Mathayo sura ya 5 mstari wa 14, Biblia inasema hamjui ya kuwa ninyi ni nuru ya ulimwengu. Sisi ni nuru ya nini? Ukishajua kwamba wewe ni nuru, manake kama kuna giza limesimama na umejua nafasi yako, lazima likimbie. Manake kumbe hiyo nuru inaong'aa huko gizani ni nani? Ni Yesu, si ndio? Lakini pia huyo Yesu anasema yeye mwenyewe ni nuru ya nini? Ya ulimwengu. Alafu anatuambia na ninyi mlioniamini hamjui ya kuwa ninyi ni nuru ya ulimwengu. Ukishajua wewe ni nuru ya ulimwengu, unajua kabisa giza lina kazi ya kupisha maisha yako, giza. Manake kwa kulijua neno utaelewa kwamba wewe ni nuru kwa namna gani. Utaelewa kitu alichokifanya Mungu kwenye maisha yako. Yaani hapo ulipo kwa kuokoka umebadilishwa. Ulimwengu wa giza, popote unapopita, mtoto wa Mungu unajua kwamba kuna nuru hapa ya ulimwengu umepita. Kwa kama ni nuru na tunajua kwamba sisi ni nuru, maanake hata aina ya maisha yetu tutakuwa na tahadhari, ili kwamba tusikaribishe giza kwenye maisha yetu. Shida tulionao leo, tunasahau ukuu aliotupa Mungu. Tunaisahau thamani aliyoweka Mungu kwenye maisha yetu. Tunausahau uweza aliyoweka Mungu kwenye maisha yetu. Kama kuna kitu cha kukiombea kwenye maisha yako, ombea fahamu zako zilijue neno. Vile fahamu zinapolipokea neno na kulijua, maana yake ni kwamba ndivyo unavyozidi kumfahamu Kristo, ndivyo unavyozidi kuelewa Mungu namna gani huwa anaponya. Hauwezi ukajua jinsi anavyookoa Mungu kama ulijui neno. Kama unataka kuokolewa, kama unataka neema ya Mungu, weka bidii kwenye neno. Biblia inaposema tukiangusha ngome, manake kinachoziangusha hizi ngome ni pale ambapo wewe mtoto wa Mungu unakuwa na hilo neno la Mungu. Sema, ndani yangu nitaliweka neno lako, ili fikra zangu, ili akili zangu zipate kutekwa nyara.
Nitaliweka neno ili fikra ili akili zipate kutekwa Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo, ninateka nyara kwa neno.
Ninateka nyara.
Ninateka nyara kwa neno.
Ninateka
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Ninaziteka fikra zangu nyara, ninateka nyara fahamu zangu, zikalijue neno la Kristo, zikalijue neno la Mungu.
Ninaziteka fikra zangu nyara, ninateka nyara zikalijue neno la Kristo, zikalijue neno la Mungu.
Ukisoma hii Waebrania sura ya 4 mstari wa 12, sema maana neno la Mungu li hai,
Amen. Maana neno la Mungu ni hai,
maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wote ukatao kuwili.
maana neno la Mungu ni hai, tena lina tena lina ukali kuliko upanga wote ukatao
Maana yake Biblia inasema neno la Mungu li hai.
hai.
Kumbe unapoliweka neno ndani yako unaingiza uhai.
Amen.
Ukiwa huna neno, maana yake ndani yako itakaa nini? Mauti. Anasema neno la Mungu li hai.
Amen.
Alafu hilo neno la Mungu lililo hai, Biblia inasema tena lina nguvu.
Yes.
Maana yake kwa kadri unavyozidi kulifahamu neno linapokaa ndani yako, kinachoingia ni nguvu.
Amen.
Ile nguvu ya neno sasa, Biblia inasema tena lina ukali kuliko upanga wote ukatao kuwili.
Kuwili.
Maanake kumbe neno la Mungu linapoingia ndani yako, linaingia likiwa upanga unaoteketeza vifungo, unateketeza ngome, maanake unaangusha kila kinachokula maisha yako.
Amen. Amen.
Huu upanga ambao ni neno, maanake unakiangusha.
Amen. Amen.
Na ndio maana Mkristo asiyesoma neno, maanake ndani yake hakuna silaha za kivita.
Amen.
Aweza akashinda.
Amen.
Aweza akashinda. Weka neno la Mungu, jaza neno la Mungu, tafakari neno la Mungu, fikiri kwa habari ya neno.
Amen. Amen.
Kuna ufahamu ambao Mungu atauweka.
Amen. Amen.
Anasema hivi, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho.
Amen.
Sema neno la choma hata kuzigawanya nafsi na roho
Neno la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta
na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua
tena li jepesi kuyatambua mawazo, kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo.
mawazo na makusudi ya moyo. Watu wa Mungu, sijui kama mnaelewa.
Amen.
Huo ndio utajiri uliopo kwenye neno la Mungu. Manake yoyote asiye na neno la Mungu huyo ni maskini.
Yes.
Muulize jirani yako, unajionaje? Ni tajiri, ni maskini?
Unajionaje? Ni tajiri, ni maskini?
Muulize kwa sauti kabisa. Ukimwangalia hali yake, hata kikujibu yeye ni tajiri, unaionaje? Inaruhusu?
Amen.
Bwana humuinua mnyonge toka mavumbini na kumketisha na wakuu.
Pamoja na wakuu.
Jaza neno. Neno ndo linaangusha ngome, neno ndo linaondoa vifungo, neno linaondoa kila takataka.
Amen.
Ndio maana Biblia inasema ututakase kwa hiyo kweli ambalo ni neno lako.
Lamu.
Unapozungumzia utakaso, si utakaso wa dhambi. Nisikilize watu wa Mungu, unapotakaswa maana yake hata mwili wako kama kuna takataka shetani ameweka mwilini zinaondoka, ndio kutakaswa.
Amen.
Amen. Sasa pepo mchafu akikaa, akitoka, wewe umetakaswa, hauna uchafu huo.
Amen.
Magonjwa akitoka, wewe maana yake umefanya nini? Umetakaswa.
Nitakaswa.
Lakini kinachotakasa ni neno. Nimekuambia swala la neno ni kitu endelevu, sio kitu kinachoishia mwaka mmoja miwili.
Amen. Amen.
Kama Mungu atanipa kuishi miaka hata 120, maana yake natakiwa niendelee kusoma neno na kuliishi neno na nilitii neno. Bwana asifiwe.
Amen.
Unaweza ukasimama.
Amen.
Unaweza ukasimama. Unaweza ukasimama. Kila mmoja atajiombea. Wakati mwingine tumeombeana sana mpaka wamezaliwa watu fulani ambao wanaamini kwamba pasipo kuombewa watoboi. Sasa ukilifahamu neno kuanzia leo, kwa jina la Yesu utaanza kutoboa.
Amen.
Utaliona tu badiliko, utakapojibidisha utaliona badiliko.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Sema Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Sema tena Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Hebu mshangilie Bwana.
Amen.
Amen. Inua mikono yako. Inua mikono yako. Tunaenda kumwomba Mungu. Maombi iliyo mazuri hayana kichochezi. Ni wewe kujua unachokiomba. Amen.
Amen.
Ni wewe kujua unacho kiomba. Hebu tumwambie Bwana, Wewe umesema kwamba utazijaza fahamu zetu maarifa. Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Maanake ukikosa maarifa ya neno la Mungu, tegemea kwamba utaangamia. Hatima yako itaangamia. Kama ni uzao utaangamia. Kama ni watoto wataangamia. Tunaposimama mbele za Bwana, hebu simama kwa ujasiri kwamba Bwana, ninachotaka mimi nilifahamu neno lako. Nikilifahamu tu neno, nimekujua wewe Yesu. Sema kwa jina la Yesu, ninakuomba Mwokozi, nilifahamu neno lako, nilifahamu neno lako katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu ninakuomba Mwokozi, nilifahamu neno lako, nilifahamu neno lako katika jina la Yesu.
Ninaomba kulifahamu neno lako.
Ninaomba kulifahamu neno lako.
Kumbe ninapolifahamu neno, ninakufahamu wewe.
Kumbe ninapolifahamu neno, ninakufahamu wewe.
Ninapolifahamu neno, ninakufahamu wewe.
Ninapolifahamu neno, ninakufahamu wewe.
Ninapolijua neno, ninakujua wewe.
Ninapolijua neno, ninakujua wewe.
Kwa jina la Yesu Kristo, ninaufungua ufahamu wangu uliofungwa kwenye eneo la neno, uliofungwa kwenye eneo la neno, katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu ninaufungua ufahamu wangu uliofungwa kwenye eneo la neno, uliofungwa kwenye eneo la neno, katika jina la Yesu.
Fahamu zangu funguka, akili yangu funguka, nafsi yangu funguka, ukalijue neno la Bwana.
Fahamu zangu, akili yangu, nafsi yangu, ukalijue
Moyo wangu funguka, ukalijue neno la Kristo katika jina la Yesu.
moyo wangu, ukalijue neno katika jina la Yesu.
Imeandikwa ya kwamba nitaifahamu kweli na hiyo kweli itaniweka huru.
Imeandikwa nitaifahamu kweli, na hiyo kweli itaniweka huru.
Katika jina la Yesu ninaiachilia neema kwenye maisha yangu ya kulijua neno, ya kulifahamu neno, ya kulielewa neno katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu ninaiachilia neema kwenye maisha yangu ya kulijua neno, ya kulifahamu neno, ya kulielewa neno, katika jina la Yesu.
Fahamu zangu ninakutiisha, ninakutiisha kwa neno la Bwana.
Fahamu zangu ninakutiisha, ninakutiisha kwa neno la Bwana, ninatiisha fahamu zangu, ninatiisha akili yangu ikapate kumjua Kristo, ikapate kumfahamu Kristo katika jina la Yesu.
Ninatiisha fahamu zangu, ninatiisha akili yangu ikapate kumjua Kristo, ikapate kumfahamu Kristo katika jina la Yesu. Kila ngome iliyosimama katika uelewa wa neno, kila ngome iliyosimama katika uelewa wa neno, katika jina la Yesu, ninaiteketeza hiyo ngome, ninaiharibu hiyo ngome, ninaibomoa hiyo ngome katika jina la Yesu.
Kila ngome iliyosimama katika uelewa wa neno, kila ngome iliyosimama katika uelewa wa neno, katika jina la Yesu, ninaiteketeza hiyo ngome, ninaiharibu hiyo ngome, ninaibomoa hiyo ngome katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Nenda mbele za Bwana, shika kichwa chako, kemea roho ya kutokuelewa neno, ikemee roho ya kutokuelewa katika jina la Yesu.
Kila ngome iliyosimama kwenye fahamu zangu katika jina la Yesu, ninaipiga kamata, ninaangusha hiyo ngome, kila uzito kwenye fahamu wangu katika jina la Yesu, ninauondoa,
Ninateketeza kila uzito kwenye fahamu zetu, kila uzito kwenye akili zetu, ninateketeza kwa damu ya Yesu, ninateketeza kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu ninateketeza kila uzito, ninauondoa kila uzito katika jina la Yesu, ninauondoa kila uzito katika jina la Yesu, ninauondoa kila uzito, ninaubomoa kila uzito katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
ninauondoa, kila ngome, iliyosimama kwenye ufahamu wangu kwa jina la Yesu, ninaibomoa, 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 ninaibomoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninaibomoa, katika jina la Yesu, ninabomoa, ninabomoa, ninabomoa kila ngome iliyosimama kwenye ufahamu wangu kwa jina la Yesu, ninabomoa, ninabomoa, umeanguka kwa jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu, umeanguka kwa jina la Yesu,
Kila uzito kwenye fahamu zangu ninauondoa kwa damu ya Yesu, ninauondoa kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila uzito kwenye fahamu, kila uzito kwenye akili, katika jina la Yesu, ondoka kwa damu ya Yesu. Achia kwa jina la Yesu, achia kwa damu ya Mwana Kondoo, achia kwa damu ya Mwana Kondoo, katika jina la Yesu. Kila uzito kwenye akili yangu, kila uzito kwenye fahamu zangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninauondoa kila uzito uliopo kwenye fahamu zangu kwa damu ya Mwana Kondoo.
katika jina la Yesu, umeanguka uzito anguka, umeanguka, umeanguka, umeanguka kwa jina la Yesu, umeanguka kwa imeandikwa,
usiotokana na wewe katika jina la Yesu. Kila ufahamu usiotokana na wewe ninauangusha kwa damu ya Yesu. Imeandikwa kwamba kwa kupigwa kwako sisi tumepona katika jina la Yesu. Tunaachilia uzima, tunaachilia uponyaji katika jina la Yesu. Teka nyara fikra zako, kila mmoja teka nyara. Mwambie Bwana, ninateka nyara fahamu zangu. Mwambie Bwana, ninateka nyara fikra zangu katika jina la Yesu. Mwambie Bwana, ninateka nyara ufahamu wangu, ninauteka nyara fikra zangu, ninaziteka nyara akili yangu, ninaiteka nyara. Mwambie Bwana, ninateka nyara, ninateka nyara fahamu, ninateka nyara fikra zangu. Mwambie Bwana, ninateka nyara katika jina la Yesu. Ninateka nyara fikra zangu, ninateka nyara fahamu zangu kwa damu ya mwana kondoo. Ninaziteka nyara akili, ninaziteka nyara fahamu katika jina la Yesu. Ninateka nyara ufahamu wangu, ninauteka nyara akili yangu, ninaiteka nyara, ninakutisha fahamu katika jina la Yesu. Ninakuteka nyara, ninakutisha kwa damu ya Yesu, ninakutisha kwa jina la Yesu, nikikuteka nyara, nikikuteka nyara katika jina la Yesu, nikikuteka nyara katika jina la Yesu, nikikuteka nyara, nikikuteka nyara kwa damu ya mwana kondoo, nikikuteka nyara katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninateka nyara fahamu, ninateka nyara fikra, ipate kumtii Kristo kwa damu ya mwana kondoo. Ninateka nyara katika jina la Yesu, ninateka nyara fahamu zangu, nateka nyara fikra zangu, nateka nyara akili zangu, nateka nyara katika jina la Yesu. Ninateka nyara akili yangu, ninaiteka nyara kwa neno la Bwana, ninateka nyara fahamu zangu zimtii Kristo katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Ninateka nyara, ninateka nyara fahamu, ninateka nyara fikra, ninateka nyara fahamu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaangusha kila ngome zilizosimama kwenye maisha yako, ninaangusha kila ngome katika jina la Yesu. Angusha ngome za magonjwa, angusha ngome za magonjwa kwa damu ya mwana kondoo. Ninaziangusha kila ngome zilizosimama kwenye maisha yao, ninazibomoa kila kuta zilizosimama kwenye maisha yao katika jina la Yesu. Ninabomoa ngome za adui, ninabomoa ngome za shetani, ninabomoa hizo ngome, kila lililosimama kwenye maisha yako bomoa kwa damu ya Yesu. Kila lililosimama kwenye maisha yako bomoa kwa damu ya Yesu. Maana imeandikwa, silaha zetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu. Nena mbele za Bwana, mwambie Bwana, ninabomoa, ninabomoa kila ngome, kila ngome iliyosimama Ngome zilizosimama kwenye maisha yangu, ninaziangusha kila ngome zilizosimama kwenye hatima yangu. Kwa damu ya mwana kondoo ninateketeza kwa moto kila ngome za adui, ninateketeza kwa moto kila ngome za magonjwa. Kwa damu ya mwana kondoo ninakuamuru ngome za adui, teketea kwa jina la Yesu, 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 teketea kwa jina la Yesu. Teketeza kila ngome, teketeza kila ngome, teketeza kila ngome, teketeza kila ngome, haribu kila ngome iliyosimama kwenye maisha yako, haribu kila ngome inayotenda kazi kwenye maisha yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nenda bomoa kila ngome, nenda haribu kila ngome, nenda teketeza kila ngome katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nenda bomoa kila ngome, nenda haribu kila ngome, ziangamize kila ngome, ziteketeze kila ngome katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haribu kila ngome, bomoa kila ngome kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nenda tamka baraka, tamka baraka, sema imeandikwa, imeandikwa ya kwamba kwa kupigwa kwake mimi nimepona, kwa kupigwa kwake mimi nimepona, katika jina la Yesu. Ninatamka uzima kwenye maisha yangu, ninatamka uzima kwenye mwili wangu, ninatamka uzima kwenye afya yangu, katika jina la Yesu. Imeandikwa ya kwamba zile hazina zilizofichwa mahali pa siri, zilizofichwa gizani, utanipa mimi, katika jina la Yesu. Kila hazina, kila lililofichwa katika ulimwengu wa roho, ninalikamata, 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 ninalikamata. Kila alichoficha adui ninakikamata, kila alichoficha shetani ninakikamata, ninateka nyara kila baraka yangu iliyofichwa mahali pa siri, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninateka nyara kila kilichokamatwa, maana imeandikwa, yale yaliyofichwa utanipa mimi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Imeandikwa ya kwamba nitabarikiwa shambani, nitabarikiwa mjini, kwa damu ya Yesu. Ninatamka ya kwamba mimi nimebarikiwa, mimi nimebarikiwa, sitabaki katikati ya ngome, sitabaki katikati ya ngome, katika jina la Yesu. Kila ngome zimeanguka kwenye maisha yangu, kila